Nnasu ummatan wahidatan fabaatha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaqqi liyahkuma baina an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi bi'idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja tokea aumbwe Nabiiullah Adam. Umma ulishikamana mpaka baada ya Nabiiullah Nuh na watoto wake, baada ya kuisha kuja sasa Yafith na Hami na mwingine Yafith na Hami na Shaith, kitu kama hicho. Hawa watu hawa baada ya kusha kuja Yafith akawa ni ndo ambaye amechukua jukumu, yani tuseme ni babu wa mfano tuseme wa Afrika, na Hami ni babu wa Arabu, na yule mwingine jina lake nimetoa kidogo ni wakina Furs na umma mwingine ambao umepita. Baada ya hapo sasa watu ndo wakaanza kutofautiana, wakawa wanazaa kizazi. Walipozaa kizazi kukawa kuna watu wema miongoni mwao kweli kweli. Watu wema walipokuja miongoni mwao, wakawa wanapofariki wanakuja kujiuliza kwamba wale watu wamefariki tutawakumbuka vipi? Lakini fikra ambazo wanazo wanaletewa na Ibilisi. Ibilisi kwa sababu alikuwa anakwenda kuwaendea watu kwa sura ya mwanadamu, anaenda kwa sura ya mwanadamu, anambia wale watu wema wamefariki wale, je, mwaonaje lao mngewatengenezea masanamu mkawa kila siku mnawatazama? Kweli kama sasa hivi maana inavyokuwa, bwana Nyerere amefariki, lakini kuna sanamu la Nyerere. Kwa hiyo tokea hapo fikra za Ibilisi ambazo zilitoka kipindi hicho mpaka leo bado watu wanakwenda nazo. Yaani katika ulimwengu, maana sasa hivi Magufuli sasa hajatengeneza na sanamu, lakini viongozi wengi wanaofariki au watu wazuri wazuri katika jamii, watu wanaoona ni wazuri, wanapofariki wanasema sasa bwana tuwatengenezeeni sanamu. Lakini sanamu hilo sio kwamba ni fikra zao tu, kwa sababu sanamu hilo ina pesa nyingi. Pesa nyingi ambazo lau wangepewa maskini, hata maskini 10,000 penginepo pesa ile ingewatosheleza. Lakini wanatengeneza msanamu ambao haudhuru wala haunufaishi, kisa tumtazameni fulani kwa sababu amefariki. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza masanamu, wakaanza kutengeneza masanamu. Baada ya kutengeneza masanamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akawatumia nini? Akawatumia manabii ili waje kuwarejesha katika dini ya haki. Kwa hiyo kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja. Fabatha Allahu nabiyina mubashirina mundhirin, Mwenyezi Mungu akawapelekea manabii ambao mubashirina ni wenye kubashiria pepo, wa mundhirina ni wenye kuhofisha moto. Jamani, ukifanya jambo jema kuna pepo, ukifanya uovu kuna moto. Wa anzala ma'ahumul kitab bil haqq, Mwenyezi Mungu akateremsha kitabu pamoja na hao manabii kwa haki kabisa, chenye haki ndani yake. Liyahkuma baina nnasi fi makhtalafu fi, ili ahukumu nabii ahukumu au kitabu kihukumu kati ya watu katika yale ambayo wamehtilafiana ndani yake. Anasema wa makhtalafa fihi, hawajatofautiana hapo ndani yake, illa alladhina utuhu, isipokuwa walitofautiana wale ambao wamepewa hicho kitabu, min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu, baada ya kushakuwajia wao aya ambazo ziko wazi, baghyan bainahum, kwa uadui tu ambao uko kati yao, baghyan bainahum, kwa uadui na dhuluma ambayo iko kati yao. Fahada Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaongoa wale ambao wameamini, limakhtalafu fihi minal haqqi biidhni, akawaongoa katika kile ambacho wametofautiana ndani yake miongoni mwa haki kwa idhini yake. Fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi, Mwenyezi Mungu akawaongoa wale ambao wameamini katika kile ambacho wametofautiana ndani yake, minal haqi, katika haki, biidhnihi, kwa idhini yake. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Mwenyezi Mungu anaongoa amtakaye kwenda kwenye njia iliyonyoka. Anaendelea kusema.